Yes bwana, moja kwa moja kutokana na taarifa ambazo tulikuwa tumeweza kuzipata na tulikuwa tukisubiri kwa surprise kubwa sana, na hatimaye naweza nikasema jambo hili na Matukio Online TV tuna ripoti wakati huu, wakati kila kitu tayari kimekwisha bainika ni nini ambacho walikuwa wakizungumzia, lakini pia vile vile ni siri gani iliyokuwa nyuma ya pazia. Bwana, kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja utakomejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu. Bwana, nguri wa muziki wa Bongo Flava leo hii naweza nikasema anaenda kufanya tukio kubwa na zito. Muda huu huu tukiwa tunaendelea kuripoti kila kitu ambacho tunaweza kukipata kadri ya uwezo wetu. Jambo kubwa kwa sasa naweza nikasema nguri wa muziki wa Bongo Flava pamoja na bibi Zari the Boss Lady wameweza kufanya jambo moja kubwa na zito, ambapo kila mmoja anaendelea kujiuliza na maswali yake yanapo kama ifuatavyo. Je, wawili hawa wamerudiana? Je, wawili hawa kuna nini ambacho kinaendelea baina yao? Kwa sababu tokea Simba alipoweza kuelekea nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kumbukizi ya kuzaliwa ya mtoto wake Tiffah, mambo yamebadilika, na pia vile vile Zuchu yeye anaendelea kuonesha namna gani ambavyo anamkubali Mwamba, lakini pia vile vile vitu vinavyoendelea kwa sasa naweza nikasema ni vikubwa na vizito. Hivyo basi uvumilivu wa hali ya juu sana unatakiwa, kwa sababu tayari Zari na Diamond Platnumz wameendelea kufanya matukio makubwa na mazito kwa upande mwingine, na hivyo naweza nikasema jambo hili ni kubwa na pia vile vile linastahili pongezi nyingi sana kwa Simba, kwa sababu huyo ni mzazi mwenzake, na hivyo ataendelea kuweza kujiweka katika kivuli hicho ili mambo mengine yaweze kwenda vizuri. Kwa hivyo naweza nikasema tunaendelea kufuatilia tukio hili kwa kina, kwa sababu wanakwenda kufanya au kuweka rekodi za kibabe sana, na kama ambavyo nimekuwa nikikueleza siku zote kwamba nguri wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasib Abduli ni naweza nikasema ni record breaker huyu, kwa sababu yeye siku zote hufanya mambo yake kwa weredi, na hivyo hakosei na wala huwa hapindishi mambo. Anapofanya basi hufanya kwa ajili ya targeti zake, na akiwa anaamini kabisa kwamba nini ambacho yeye amekusudia kiweze kutokea, na hivyo basi moja kwa moja atawashangaza na kuwafurahisha mashabiki wake pale ambapo tukio hilo linakuwa limekwisha kamilika. Kwa hivyo naweza nikasema kwa sasa watu wote wapo mkao wa kula ili tuweze kuendelea kukuletea matukio yote, lakini taarifa za ndani ni kwamba Zari tayari amekwisha tua na nguri wa muziki wa Bongo Flava. Baki nasi kwa taarifa mbalimbali.